Tumekuwa na tamasha kubwa la vijana, lakini limewaleta vijana, limewaleta akina mama na akina baba. Kwa ujumla ni kama wananchi wote wamefika hapa leo kwa ajili ya kushiriki kwenye hili tamasha. Na hili tamasha linahusu hasa kukuza uchumi na kuibua vipaji vya vijana. Makusudi yetu ni kuwaonyesha vijana fursa mbalimbali za uchumi kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya ufugaji, kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta ya uvuvi, lakini pia kwenye maeneo mengine kama sanaa na michezo. Kwa hayo ndio malengo makubwa ya hili tamasha letu, na kimsingi limefanikiwa sana kama ambavyo mmeona. Kwenye michezo tumeamua twende zaidi kwa sababu tunajua vijana wengi wana vipaji, hasa vijana wa Madaba kwenye michezo, hasa mpira wa miguu. Tumemleta mmoja katika wachezaji wa zamani, Fred Mbuna yupo hapa, amepata fursa ya kuongea na vijana, kuwahamasisha vijana, lakini atakuwepo hapa Madaba kwa muda mrefu, atakuwa anakwenda na kurudi kwa ajili ya kubaini vipaji vya michezo. Lakini tuna sanaa ya mziki, wapo vijana wetu mmewaona hapa wakina ZM, tumemwona Sparrow alikuwa hapa, lakini tuna vijana wengine ambao wanachipuka sasa kwenye sanaa ya mziki. Tunataka tuendelee kuwahamasisha hawa vijana waone hiyo pia kama kipajiko pia ni ajira kwao. Kwa hiyo Sparrow alikuwa hapa na wengine kuhamasisha vijana, tumeona vipaji vya vijana wengi kwenye eneo hilo. Lakini kuhusu uchumi, tunaamini vijana wanapenda kushiriki katika uchumi, lakini mifumo yetu ya kuwashirikisha vijana kwenye masuala ya uchumi haiwavutii vijana. Na ndio maana sisi Madaba tumeamua kuunganisha masuala ya uchumi na michezo, tupate nafasi ya kukutana na vijana. Tunakutana nao vijana wapi? Tunakutana nao vijana kwenye viwanja vya mipira, kwenye maeneo ambayo wanapenda kuwepo. Tunapokutana nao hapo ndipo tunawajengea uwezo kuhusu fursa zilizopo. Madaba tuna fursa nyingi. Tuna eneo la misitu, walikuja watu wa TFS hapa kueleza fursa kwenye eneo hilo, linahusiana na ufugaji wa nyuki, linahusiana na upandaji miti, lakini kuna kilimo cha parachichi. Hayo yote TFS wanawezesha, na tayari tuna vijana wengi wamewezeshwa katika maeneo hayo. Ukipita kwenye vibanda tumeona vijana wengi wamewekeza kwenye eneo hilo, wanavuna asali na kadhalika. Tuna eneo la kilimo cha kawaida cha maharage, tangawizi, tumeiona hapo, wapo vijana wanafanya huko. Tunawajengea uwezo na kuwahamasisha wakawekeze kwenye eneo hilo. Hata hivyo zipo changamoto, wengi wanaona kama kilimo hakilipi. Sisi kama wabunge upande wa serikali tumeendelea kuishauri serikali namna ya kuimarisha mfumo wa upatikanaji pembejeo, kupatikana mitaji ya uwekezaji kwenye kilimo, lakini kupata ardhi ya kilimo na mitaji hiyo. Sasa tumefaulu kwa kiwango, na ndio maana hapa Madaba tumetenga ardhi kwa ajili ya vijana, tumetenga blocks kabisa, mahekari ya ardhi yametengwa kwa ajili ya kuwawezesha vijana kwenda kuwekeza. Tutawawezesha vijana kujenga, kutengeneza mazingira safi ya mashamba ili vijana wakalime kwa pamoja katika eneo hilo, tunaita block farming. Wakishamaliza tutawasaidia utaratibu wa uvunaji, usafirishaji na ufikishaji kwenye masoko, pamoja na uhifadhi ambao utawasaidia vijana wetu waweze kupata tija kwenye sekta ya kilimo.